Allah. Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifungeni Ramadhani waliye na imani. Ukithibitisha kwa macho kuona muandamo, basi funga na kufungua uonapo mwezi. Vipi mimi nawe tumefunga.
We sister du. Kwa hiyo unajifanya mjanja sio? Design mimi unanigea mimi namba ya bajaji. Eh? Hivi unanielewa mimi kwa jinsi ambavyo nielivyo? Kwa hiyo umenichukuliaje mimi? Kwa hiyo ulinichukulia mimi boya sana. Hii 99, mimi 99, mimi sio 45 na wala sio 26 kama ambavyo wanavyofikiria watu. Kwa hiyo sikia design, kitu hichi kimoja, kuna mawili. Niondoke na kichwa chako au design niondoke na wewe, twende kwenye mjumba tukamalizane.
Wewe kaka, huoni aibu? Huna haya?
Usiniambie mimi sina haya au nikuoneshe advertise.
Mchana wote ujue la Ramadhani, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Mimi naondoka na kichwa chako kweli.
Basi sawa, lakini twende basi kwenye nyumba za wageni, sio kwenye nyumba mbovu.
Sikia, nyumba za wageni mimi siendi, mimi hela hiyo sina. Mimi misho zangu mimi katika nyumba mbovu. Ushanielewa sio? Ushanielewa? Kwa hiyo design, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa tunaondoka kimya kimya. Sitaki mtu yote ajue kitu ambacho kinachoendelea. Ha? Sikia sasa. Design hapa, wewe ongoza hivi. We wapi huko?
Huku twende sasa.
Pite huku. Huku nipo toka mimi huku. Taratibu.
Haya, nakusikiliza, ila lazima utambue na haraka sana.
Mume wangu, mimi ni mkeo. Kwa nini unanifanyia hivi? Mapenzi yote umehamisha kwa bi mdogo, au kosa langu mimi kukuruhusu uoe mke mwingine? Kumbuka mimi ni mkeo, tena mke mkubwa. Tumepanga zamu vizuri tu, siku tatu tatu. Leo hii ya nne umerudi hapa, umebadilisha tu kanzu unaondoka.
Unajua kipindi na kuoa nilikuona ni mwanamke fulani ambao una hekima, una busara. Lakini hivi sasa naona kabisa hiyo hekima yako, busara yako ni kama sasa unaanza kuishindwa. Sawa? Mimi natambua thamani ya kwako, mimi natambua thamani ya bibi mdogo. Kwa sababu hata hivi nilivyokuambia kabisa natoka, kwani je, nimekuambia eti nikiondoka basi rudi? Na hata kama sawa leo ni zamu ya kwako, basi hivi ndio tunaanza kuanzia hii asubuhi.
Ni sawa, unashindwa kuelewa, Ila mimi nadai haki yangu, mimi ni mke wako. Hata kama hatuanzi saa hizi. Leo ni zamu yangu, kwa nini usikae na mimi leo? Aya, saa hizi unatoka unaenda wapi?
Labda mimi nikwambie kitu. Sipingi wala sikubishi. Wewe mke wangu mimi nakupenda, nakuhitaji, nakupa kila kitu ambacho kinahitajika mwanamume kumpatia mkewe. Hata yule ndivyo hivyo hivyo. Sawa. Kule mimi nitakaa siku 3, hapa nitakaa siku 3. Lakini hii leo kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sijaviacha vizuri kule, mpenzi wangu. Nataka niende nikavimalizie, nikamuelekeze. Kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa, naenda kuviweka sawa. Jioni nitarudi hapa mke wangu. Tumeelewana? Natoka ila narudi jioni ya leo. Sitaweza kwenda kulala kule. Nadhani hapo utakuwa ushanielewa.
Fungeni Ramadhani kwa aliye na imani.
Kwa hilo hata usijali. Mimi no.
Ukithibitisha kwa macho kuona muandamo, basi funga na kufungua uonapo mwezi.
Sawa mke wangu. Sitochelewa sana.
Vipi mimi nawe tumefunga kwa imani ama tumefunga tumemwachia Manani? Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani, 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 Ramadhan, Ramadhan.
Karibu.
Asante za saizi.
Salama. Kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia huyu bwana yupo?
Huyu bwana si amesema anakuja kwako?
Mimi
Eh.
kwangu mimi hajaja.
Yaani ametoka hapa asubuhi, maana ameingia, amebadilisha kanzu ametoka. Amesema anakuja kwako.
Kwangu mimi hajaja.
Sasa itakuwa ameenda wapi? Maana tangia saa 2 ametoka hapa. Na mpaka saa hizi hajarudi na mimi sijamuona. Na wewe unasema kwako hajaja, itakuwa ameenda wapi sasa?
Sijajua, maana mimi ndio nimekuja kumwangalia sasa hivi. Maana sasa saa 9 inaenda saa 10 nataka nikaandae iftari, ndio nimekuja kumwangalia. Kama yupo anisaidie pesa nikaandae. Maana muda wa kufuturu umekaribia.
Basi hapa hayupo ndugu yangu.
Haya sawa, yeye nilikuwa naomba akirudi amfikishie taarifa kwa bi mdogo alikuja, nilikuwa na shida na pesa nikaandae iftari maana jioni imekaribia.
Sawa, hamna shida, nitampa taarifa.
Haya, kwaheri.
Karibu.
Haya, asante.
Haya. Sasa huyu mwanaume itakuwa ameenda wapi? Maana ametoka hapa amesema aenda kwa bi mdogo. Na bi mdogo ndo huyu amekuja hapa kumuulizia. Itakuwa ameenda wapi huyu mwanaume? Ngoja akirudi atanieleza.
Ramadan, Ramadan, Ramadhani, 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 Ramadhan, Ramadhani, Ramadhan.
Wa alaikum salaam mume wangu.
Hivi mwanamke wa wapi ambaye mumewe anamsalimia alafu yeye majibu yake anajua yeye kama yeye? Ndio ikoje?
Hivi unataka salamu gani nikusalimie ambao umejua huyu mke wangu kanisalimia? Eh? Yaani umenitokea hapa mimi saa 2, unarudi tena saa hizi saa 2. Ulikuwepo wapi?
Mwanamke wangu, yani inatakiwa ifike kipindi basi hata wewe mwenyewe unamsikiliza mumeo. Yani wamesema hivi, mwanamke unatakiwa umtii mumeo. Sasa wewe ukiwa unaongea hivyo sidhani kama utakuwa unanitii mimi. Okay. Naomba tu yetu tusiende mbali. Kiukweli nimefanya makosa mke wangu. Nimeenda kwa bi mdogo, lakini alichonifanyia hata mimi mwenyewe binafsi sijapenda. Yaani mimi namwambia kabisa sasa hivi nataka niondoke kwa bi mkubwa, ananiambia wewe anataka kuona uende wapi? Uende wapi? Kafunga mlango wake, funguo kabaki nayo. Kila nikijaribu kutumia akili hapa na pale, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Nikaona basi asiwe makubwa. Ndio maana nimelala huko huko. Naomba nisamehe kwa hilo mke wangu.
Hivi wewe unaniona mimi akili sina, eh? Si ndio? Yaani unanichukulia mimi mbulula, yani azimo humu kichwani.
Haya, huyo bi mdogo gani unayemuongelea wewe? Au umeoa wake watatu siku hizi?
Makubwa.
Sasa huyo bi mdogo unayemuongelea wewe alofunga mlango fungua kaimeza, alikuja hapa kukuulizia.
Kumekucha. Amekuja hapa?
Hilo jibu nyoosha na lula. Haya, ulienda kwa bi mdogo yupi?
Alifuata nini hapa?
Alikufuata wewe. Ina maana unielewi ninachokwambia au? Wewe si umesema umeenda kwa bi mdogo?
Basi, naomba nisikilize. Mimi ni mwanaume. Yaani mimi ndiyo mwisho wa maneno yoyote ambayo mimi nitaongea. Sawa? Kwa sababu wewe mimi ndio nakulisha, alafu yule naye mimi ndio namlisha. Kwa hiyo sitaki kusikia nini, sitaki kusikia chochote. Mimi ndio mwanaume wa familia. Mimi ndio kichwa cha familia. Imewezekana, inawezekana, haiwezekani ndio hivyo. Nimemaliza. Nimechoka.
Hey, kumbe wewe unijui vizuri mimi. Sasa leo ndo utanijua vizuri kama mimi Mzaramo au Makonde. Wewe unataka kunichezea akili yangu mimi wewe? Subiri.
Ramadhani, Ramadan, Ramadhani, Ramadhani.
Naam bwana Sheikh Mahmud.
Unajua Omar, wakati unanipigia simu nikaona wewe kuna muda mimi nashindwa kukuelewa, basi acha nikupigie mimi simu na nikuambie kabisa, yani lazima nitafika. Lakini wewe wakati naongea na wewe yani ulikuwa hata uniamini na unielewi. Nikasema tunapokuwa hivi hata nikijaribu kukaa na kujadili na wewe kiukweli naomba unielewe. Omar, mimi nikikaa na wewe nikipanga kitu, nikipanga jambo lolote kiukweli halijawahi kwenda ndivyo sivyo.
Naam. Kweli shehe wangu. Kabisa kabisa.
Lakini mimi kwa sasa kitu ambacho nahitaji ni kuambia ukweli ndugu yangu. Nimepita sehemu nikamkuta mtoto mbichi. Yaani yule mtoto mwenye ugonjwa.
Hilo mimi nalijua hapo tu. Sheikh Omar, nakufahamu vizuri sana. Ehe, ulikuwa unahitaji nini?
Nataka nimtandike ndoa. Chapa ndoa moja ya maana nimweke ndani. Kwa sababu unajua Uislamu unasema hakuna kitu kibaya kama zina. Yaani kitendo cha kutamani, kutolea tolea macho vitu vya watu. Na ikiwezekana mimi naweza nikachapa hata ndoa sita. Weka wote ndani. Safi.
Ndugu yangu, Uislamu unasema tuwe na ndoa mwisho 4.
Oh.
Sasa ndoa 6 huko unakokwenda sasa unakiuka misingi ya Kiislamu shehe wangu. Bwana shehe, wapi huko unakwenda ndugu yangu? Ila sasa sikiliza.
Basi sawa.
Na mimi nina ombi moja. Hilo swala lako mimi nitalishughulikia.
Naam, naam, naam.
Na huko shehe wangu wala usiwe na shaka. Mimi na mimi kuna mtoto mmoja nataka nichukue. Nataka nichukue. Shehe wangu.
Omar! Omar! Omar!
Sikiliza sasa, sikiliza shehe, sikiliza.
We!
Nataka uwe mshenga. Mimi swala lako nitalisimamia vizuri. Najua kwenye upande huo huna shaka na mimi. Na mimi usiwe na mashaka. Nataka unisimamie ndoa yangu. Uwe mshenga.
Shehe wangu, yani wewe hauwezi kusema hunaniomba. Wewe ni unanipa kazi.
Sisi ndugu.
Naam. Wewe unanipa majukumu. Bwana, nataka ufanye 1, 2, 3.
Mimi nitakuwa na ndoa ya pili.
Mimi ya pili hapa inakuwa ya tatu. Wewe ya pili, mimi ya tatu.
Basi shehe wangu, hamna shida.
Kweli?
Kabisa. Yaani swadak, hakuna kipingamizi. Mimi nitasimama na wewe, wewe usimame na mimi.
Na ugonjwa wako. Ona hiyo. Baba wewe. Safi.
Kabisa.
Unatakiwa mtu wani, mtu akamilike. Sio unakuwa na mtu dili.
Sana.
Baba we. Kwenye hilo ndugu yangu.
Sasa. Naam.
Mimi nataka nifike bondeni pale. Nataka niende kwa mzee Kibicho mara moja, nataka nikamalizane naye.
Basi shehe wangu hakuna shaka.
Alijaribika kitu.
Hakuna kilichoharibika, tuko sawa. Sisi wanaume bwana.
Omari imewekwa maji.
Haya. Haya shehe.
Ramadan, Ramadhani, mwezi mwema.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu ametujalia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao una fadhila nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza ya kwamba katika hadithi yake mwezi wa Ramadhani umegawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza rehma, fungu la pili maghfira, na fungu la tatu itqum minan nar. Kwa hiyo tuzitafute rehma zake Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayapenda.
Vipi?
Safi.
Salama? Vipi mbona? Vipi?
Safi mume wangu.
Mbona nakuona kama una majonzi majonzi, una tatizo gani?
Hapana, niko sawa.
Kwa sababu tangu nafika hapa naingia ndani na kuona ni mtu uko serious, una mawazo na sijakuzoea hivyo mke wangu, umepatwa na nini?
Hapana, mimi niko sawa. Nilikuwa nakunja kunja tu nguo.
Alafu wanawake nyinyi kazi yenu ndio hivyo hivyo. Mtu anapokuuliza hapana mimi niko hivi. Mtu anakuuliza kitu hapana niko hivi. Mimi nimekuja nimekukuta huko tofauti na nilivyokuzoea.
Nimekuelewa mume wangu, lakini mimi niko sawa. Nakunja kunja tu nguo, hamna shida yoyote.
Na vipi yule kijana? Bado anakusumbua? Maana nina arabi yake hapa.
Kijana gani mume wangu?
Si yule uliompa namba ya simu?
Mimi nimeshamsahau.
Ndio, najua.
Vijana wa ovyo hao mume wangu, wa nini? Wafuatilie.
Wanawake ni watu yani wanawake ni mapema sana kujisahaulisha vitu kama hivi. Umeshajisahau we. We umeangalia? Lakini mimi nakujua. Ni mtu wa waga ufuatiliaji mambo haya mambo na waga ufuatiliaji. Sasa sikia, mimi naenda niko ndani hapo. Sawa.
Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifunge,
Hey, baba. Oi baba.
Mzee, wewe ni aje?
Shoga inakuwaje?
Kama kaida yako eh?
Baba. Baba, jua linawaka.
Kama limetoka nani Morogoro hivi.
Afu saumu kaka, saumu imekuwa kali.
Hii ni kali kuliko maelezo.
Mimi tena nikija kuzingatia, unajua swaumu sasa hivi imekuwa kali.
Eh.
Wewe fanya kama kawaida, kama kawaida yangu.
Kwenye vile vile au sio? Unajua ile Tanzania kutoka Morogoro Kyela yote viko humo humo.
Ah, we swaumu imekuwa kali sana. Hey, we. Baba, Kyela Mbeya yote.
Ah, kaa pamoja.
Kweli kweli.
Au uchomoki.
Kweli kaka.
tufungeni mwezi mwema.
No. Unajua sometimes ukivaa haya rafiki yangu haya unajua naita sana joto. Unakuja ndio muda mwingine tunavaga nguo mbili mbili.
Sometime unanivua mbili mbili kidogo.
Ah.
500.
Fatuma! Fatuma! Naomba nisubiri.
Ah, ah, oh, ah, ah, ah.
Yaani hapa nimesema ni yani ulivyopita tu. Nikasema hapa sikuachi walau hata dakika moja. Ah.
Shida nini?
Afeti. Unajua msema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi hapa nilipo. Yaani kwenye lile swala ambalo tumeongea. Unajua kama sasa hivi mwanzani niko serious kuliko wewe unavyofikiria. Yaani niko serious vibaya mno.
Ramadhani. Swala gani hilo?
Mimi hapa nilipo.
Yaani kwenye lile swala ambalo tumeongea. Unajua kama sasa hivi mwanzoni niko serious kuliko wewe unavyofikiria.
Ramadhani umefunga. Afu mbona kama ulikuwa unakula?
Ni we mimi
Unakula nini? Eh.
we amna. Sawa, kila kitu kimeenda fresh. Bwana kwaje? Kila kitu kimeenda vizuri.
Ramadhani ikiisha.
Mimi sina nia kukuchezea wala kufanya chochote, na ndio maana nahitaji nikuweke ndani uwe mke wangu wa tatu.
Ramadhani ikiisha tutaongea. Lakini sasa hivi mimi nimefunga.
Haya sawa.
Ramadhani ikiisha tutaongea. Sawa, baadaye.
Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifungeni Ramadhani kwa aliye na imani. Ukithibitisha kwa macho kuona muandamo, basi funga na kufungua uonapo mwezi. Vipi mimi nawe?
Eh? Nisaidie nini?
Chito, kama unavyojua yule bwana anijali, anisaidii kwa chochote kile.
Kwa hiyo mimi nifanyaje?
Mimi nimekuja kwako,
Wewe si ulitaka ndoa, si umepata ndoa, si umeolewa? Eh? Sasa kama kuhudumii mimi dawati au ustawi wa jamii au mimi narekebisha ndoa au mimi nafanyaje?
lakini Chito, unajua kabisa dhahiri kwamba ile ndoa nililazimishwa,
Ndoa ulilazimishwa, lakini mwenyewe pia uliitaka. Wewe ukumbuki mamako mdogo alikuja hapa akakutoa akanjezea watu. Eh? Oh, mimi Ramadhani nataka niolewe, nikamwambia hivi basi nivumilie, sawa? Mimi nitajichanga changa, nikipata vidusko kidogo tutafunga ndoa, lakini kwa sababu mambo yangu mimi yako sawa, ukaforce ndoa. Ndoa umeforce umepata mama, nikakuacha na maisha yako. Na tangia uolewe leo ndo unakuja hapa.
na unajua kabisa yule nilikuwa simpendi, ni mama mdogo tu alinilazimisha kuolewa.
Sawa, uliniambia, lakini nilikuwa sina pesa, ningefanyaje? Au ningeleta barua afu ningeozeshwa? Maana barua si wangetaka na mahari. Na nilikwambia basi kama vipi ukae humu hata wiki nikufiche ya mambo ya sekeseke ya ndoa yaishe, tuendelee na maisha yetu, ukang'ang'ania. Yaani ndoa ulifosiwa mwenyewe ukaiforce.
Hamna, sio hivyo Chito.
Okay, sawa, nikusaidie nini?
Mimi nilikuwa naomba unisaidie pesa.
Ah, kwa hiyo kumbe usingekuwa na shida ya pesa usingekuja.
Hamna.
Sikia nikwambie, sawa. Wewe kama kweli yule bwana humtaki na unataka kuwa na mimi tena, nenda njoo hapa na talaka hizo ngapi?
Tatu.
Talaka tatu. Afu niambie yule bwana mimi nimeachana naye, sasa hivi nakupenda wewe, nataka niishi na wewe. Hapo mimi nitakuelewa. Hapa yenyewe tunafanya kimakosa kuongea na wewe hivi kwa sababu utausha kuwa mke wa mtu. Mimi nikija hapa nikifumaniwa naongea nini? Eh? Sikia, mimi na mambo mengi ya kufanya.
Lakini Chito, sio hivyo.
Nini? Nini?
Nakupenda wewe, yule bwana.
Huwezi kunipenda mimi wakati wewe mke wa mtu. Eh? Nina mambo mengi ya kufanya. Kama una mada nyingine naomba tuongee. Ila kama mada hizo njoo na talaka tatu hapa. Sawa?
Tumefunga tumemwachia Manani. Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani, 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 Ramadhan, Ramadhani, Ramadhani, Ramadhan, Ramadhan, mwezi mwema ulimwenguni. Ramadhan, Ramadhani, mwezi mwema.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu ametujalia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una fadhila nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza ya kwamba katika hadithi yake mwezi wa Ramadhani umegawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza rehma, fungu la pili maghfira, na fungu la tatu itqum minan nar. Kwa hiyo tuzitafute rehma zake Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayapenda na anayaridhia. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.